Have attention, attention, please.
This is Mambo. Embe dodo, embe dodo, yangu embe dodo, embe dodo, embe.
Right, ni katika mpango bomba wa Mambo Mseto Radio Citizen kama kawaida, embe dodo mazee kwenye show ambayo ni moto, yeah, ikiwa ni show ambayo inakupatia burudani na mahojiano ya kusisimua. Nite Muzade ukipenda mzazi Willy Tuva pamoja naye DJ Atari Flash on the ones and twos, na kama unavyojua ni kwamba leo tuko na arrow bwoy. Yeah, the Billion Gang is right here.
Them call me arrow bwoy. Aha.
arrow bwoy, siku hizi of late, yani nimekucheki nikiangalia hata kwenye mitandao au nikikuangalia mwenyewe kimuonekano kuanzia utosini mpaka kwenye unyayo, life yako inakaa tu imechange, yani umenawiri kidogo, ngozi imelainika, ishara ya mafanikio na dola.
Kabisa mazee, kabisa kabisa.
Umenielewa? What's the source of your dollars, man? Unakaa siku hizi yani sio yule arrow bwoy ambaye alikuwa anauza nyama butchery. Ne?
Kwanza mzade nikiparara, mbona hukuniuliza what's the source of kuparara?
Nilikuuliza ndo kaniambia kwamba ulifanya kazi.
Sasa yani mtu aking'arang'ara, what's the source of your income?
Sasa hapo ndo tunaanza.
Yo, so mi kitu ya kwanza naweza sema ni Wakenya, to every Kenyan mwenye amekuwa akisupport arrow bwoy, kwanza mi yani niko chini yako mbaya sana, nasema asante sana. Wakenya mafans wangu ndo wamefanya nimefika hii level. Mafans wangu ndo wamenielevate. Mi nilikuwa nauza nyama pale City Market. Mi nimefanya kazi kwa lodging, nimeosha ma sheets kwa lodging, yeah?
Nairobi.
Pale EASTLEIGH nilikuwa naosha bro, yani naosha choo. Unaona watu wamepita EASTLEIGH wanajua tabia za wenzetu, unajua kohozi kikuja hawezi ishikilia, ni twende nayo.
Ehe.
So pale unaosha bro. So nikiimagine hiyo step yote nimemake mpaka place nimefika, sijaifanya solo, grace ya God na mafans.
Eh. Ehe.
So muonekano wangu sahi venye nang'ara ng'ara, big up to my fans and glory to be to God, man.
Eh. Kwa sababu unachosema ni kwamba yani mafans wamekuwezesha wewe kutengeneza dola kupitia kwenye kile ambacho unakifanya kupitia kipaji chako, right?
Yes, ambapo ni mziki.
Ambapo ni mziki.
Mziki, mziki.
So kila sumni yako inatoka kwenye mziki.
Yeah, mziki.
Kila shilingi.
Mziki, 100% mziki.
Hauja invest labda kwenye mabiashara mengine mengine?
Of course major income sahi ni mziki. Hizo mabiashara zingine tutaziongelea.
Okay. Sasa tu
Wenye wamenifuatilia nimeuza nyama na bado hiyo ni kazi siwezi acha.
ehe. Bado unauza nyama?
Hiyo ni roots.
Ukisema kwamba uweze cha kazi ya kuuza nyama, does it mean kwamba umeinvest kwenye mabucha?
Kuna butchery hapa kule na hivi karibuni natangaza biashara kubwa sana, nyama fresh, white meat, red meat, cutters of arrow bwoy and Utembe World.
Ah.
Nataka yani kila kitu ni package fiti, kisha ivana tuwarushie huko.
Aha. Okay. Business mind ndio siri ya mafanikio. Unapokuwa ni mtu ambaye unawaza kuhusu uzalishaji wa pesa, hicho ndio kitu ambacho vijana wengi wanafeli.
Kabisa.
Ndugu yangu wewe ulifanya kazi ya kuuza nyama, umesema umeosha nini, hapo ulipokuwa ndio kuna mtu ambaye yupo sasa hivi. But wewe ulitumia mbinu gani ambao ukatusua, yani ukapenya ukafikia kwenye kiwango ambacho upo? Kuna mtu ambaye angependa kujua ili aweze kuzifuata ngazi zako.
Yeah, so kitu ya kwanza nilikuwa na ndoto ya kuwa msanii of course. Lakini situation ilikuwa nilikuwa na appreciate. Kwanza yani unafaa appreciate yani situation huko. Kama maybe ndoto yake ilikuwa kuwa maybe pilot na bado hujapata job, na job umepata maybe ni ya kusukuma mkokoteni. Be proud of that job. Yani mi kazi yangu nilikuwa naipenda.
Ah.
Kazi ya kwanza nilikuwa naosha kwa lojo, lakini nilikuwa nafurahia kwa ilikuwa inaleta matunda.
Matunda.
So nakumbuka 2007, after ile ghasia yeah, post election violence.
Yeah. Eh.
Mshahara wangu ya kwanza kwa hiyo pesa ya lojo ndio ilitusustain mimi na brother yangu. Brother yangu alikuwa anauza njugu City Market.
Du.
Njugu City Market, yeye ndiye aliniintroduce. Story yangu ni ndefu unajua.
Hebu ngoja, alikuintroduce kwa? Tunaendelea?
Aliniintroduce City Market. Yeye alikuwa anauza njugu huko na sambusa.
Ehe.
So after vacation yangu mimi nikasema siwezi kaa ningoje ati nikingoja results.
Eh. Za kumaliza baada ya form 4 sasa.
Yes.
Ehe.
Nikasema acha nikabangaize. Nikasema tu I'll just do any job. Na kazi ilikuwa inapatikana ni kusaidia kwa lodging. Na nikapata job hapo EASTLEIGH.
Aha.
Nikafanya lojo, nilikuwa naosha towels, natandika kitanda, naosha choo. Floors zilikuwa kama tatu. Kwa kila floor kuna kama side moja ni bed 10, side ingine bed 10. So rooms kama 20, floor moja ingine 20, ingine 20, so room 60. So naamka asubuhi, nalipwa 4500.
Ulikuwa unalipwa ngapi? Kwa mwezi?
Yes.
4500 only kwa mwezi.
Yeah. Na nilikuwa nafurahia mbaya sana.
So hii pesa ulikuwa unaibudget vipi? 4500 kwa vijana wengi labda wataitumia.
Aha, so nilikuwa naishi within my means.
Wewe ulimanage vipi kuweza kuisave ukafika hapo?
Nilikuwa najua napata hiyo 4500 na so najua kwa mwezi nyumba ilikuwa ni thao. So sikuenda kwa nyumba ya 25K na nalipa 4500.
Aha. Aha.
Nyumba ni thao. Thao kama unalipwa 4500, kufikisha thao kwa mwezi unahitaji how much kwa siku?
Aha.
Ni kama around hata 50 bob at most.
Ndio.
Ukiweka 50 bob bado uko na excess.
Yeah.
So nilikuwa nahakikisha niko na kale kamkebe sunda ndani 50 bob. So after mwezi moja niko na 1500, nimelipa nyumba na niko fresh, yani niko na ka surplus juu. So hiyo nyumba sorted. Aha. Hizi zingine of course upate kama tao imeenda na transport. Asubuhi umeamka 20 bob nini kwenda kurudi, kuvaa of course.
Pamba kuvaa.
Na tena kuvaa si ati unaenda unapiga ma Louis Vuitton sasa hivi venye tunapiga, unajua unapiga magucci nini sasa hivi ni ma designer.
I say, I say, I say.
So hiyo time tuko tunaenda Gikomba.
Ehe.
Gikomba unaweza pata nguo ya mbao, trouser ile fiti ya finje. So mbili umepata kamera hatari. So unawaka bado unaishi fiti.
Ehe. So kitu muhimu ni kwamba ulikuwa unaishi within your means.
Yes.
Haukuishi maisha ya kuiga kwamba huyu wenzangu wako hivi.
So sikuwa na pressure life.
Acha.
Yaani kwa najua niko hii stage na hapa ndo Mwenyezi Mungu ameniweka and I'm proud of this stage.
Aha. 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 I'm proud of you too.
Yeah, so hiyo stage nahakikisha nani yangu ni kufill stadium, yani one day nikuwe msanii mkubwa.
Aha.
So lakini I was so patient nikijua yes, nahitaji pesa poa ya kurecord audio, pesa fiti ya kufanya video.
Aha.
Ukiangalia yeah, hapo ndo sasa
Na ulimanage kusave? First video ilikukost pesa ngapi? Kwa sababu sasa hii video yako ya fashionista umetumia milioni 2. Video yako ya kwanza ilikugharimu pesa ngapi?
first video kama msanii ilinicost kama 120.
120,000.
Yeah, 120. Hapo hata sipati ndururu kwa usanii. 120,000
Na hiyo pesa ulichanga changa vipi?
for one year. Ukiangalia on record nilikuwa na release ngoma after every one year.
So ulikuwa una save pesa kidogo kidogo mpaka kwa 120.
Yes, so mwaka mdogo mdogo.
Ngoma yako ya kwanza ilikuwa gani ambayo unasema?
Mdogo mdogo, shilingi nyanyanya, hey, mdogo mdogo, twende. Ilifanywa na jamaa anaitwa Alfi, alikuwa Ogopa.
I see. I remember that.
So Alfi, mkiuliza Alfi by then, Alfi is one of the dope directors we have. So mimi quality ilikuwa ni everything.
True story. Alfi Sim card, right?
Yes, Alfi SIM card.
I see. Da!
Big up on yourself. Safari imetoka mbali.
Amini kwamba safari ni ndefu na hata kwenye safari ambayo upo one day utafika.
Yeah.
What is important ambao unaweza kujifunza kutoka kwa Arrow Bwoy ni kwamba ishi within your means. Ishi kwa uwezo wako, kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu akujalia, tumia hicho hicho ili kuweza kukidhi mahitaji na usave kwa ajili ya kesho na ile ndoto yako ambayo unataka kuitimiza.
Yes. Kabisa, kabisa.
Those are the most important things ambao unafaa kugrasp kutoka kwa Arrow Bwoy.